Kanisa la Unyakuo lililopo kata ya Msaranga katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro limenusurika kuteketezwa kwa moto na wananchi wenye hasira kali baada ya kumtuhumu kiongozi wa kanisa hilo kuzuia wanawake wajawazito kuhudhuria kliniki. Hatua hiyo imefuatia vichanga wawili pacha vya muumini mmoja wa kanisa hilo kufariki muda mfupi baada ya kuzaliwa. Enos Masanja anaeleza zaidi.
Ni wananchi katika kitongoji cha Msufini mjini Moshi wakishinikiza kiongozi wa kiroho wa kanisa hilo Henry Mtei aondolewe katika mipaka yao kwa madai ya kuwafundisha waumini imani zinazopingana na sheria za nchi. Mashuhuda wanasema mnamo Juni 22 usiku mwanamke mmoja Beta Temba akiwa katika makazi yake alipata uchungu wa kujifungua na akawaarifu mama mkwe wake pamoja na mchungaji wake ambao walianza kutoa huduma ya kwanza pasipo kuwafahamisha madaktari.
Kwa kitendo kilichoonekana hapa, mama mjamzito aendi kliniki, kanisa linasema aliruhusu. Mchungaji huyu hataki kunanili kuzika vile viumbe vilivyozaliwa hapa. Yule kijana kabidi azike viumbe vyote sehemu moja. Hatujapenda kwa kweli na hichi tukio la hapa. Tunaomba ili kanisa tulivunje na watoto tuwafukue, tutenganishe kaburi tofauti tofauti.
Naitwa Sharifa Ramadhani Mkala. Kwa kweli kwa kitendo hichi kilichotokea sio kizuri. Na kanisa hili hawahudhurii hata kitokea tatizo lolote hapa, mazishi hawaendi. Yani na hata ili tatizo la kutokea mpaka udada hawaendi kliniki. Na kuenda mpaka kujifungulia hapa, hao ndo wamechangia mpaka huyu mtoto kufa, huyu mama watoto wake kufa.
Nimemuuliza kiongozi huyo wa kiroho ni kwa nini hatimaye akageuka kuwa mkunga kusaidia shughuli za kitabibu kwa binti huyo aliyekuwa anajifungua.
Mimi nilisomea PSV. Kwa hiyo nilibidi nifanye kile ambacho nilichofundishwa darasani, kwa sababu nilifundishwa kwamba ukikutana na tukio kama hili linalomkumba mwanamke, jitahidi uokoe maisha ya mama na mtoto kwa muda sahihi. Kwa hiyo ilibidi niwaelekeze wale wa mama haraka haraka, lakini yule binti alijifungua watoto wawili, lakini hawakuwa. Yule wa kwanza alizaliwa akiwa ashafariki, wa pili alilia hakumaliza muda naye akafariki.
Wakati wananchi wakiwa wamezingira kanisa hilo kwa lengo la kuliteketeza, polisi walifika haraka katika eneo hilo na kuamuru wananchi kuondoka mara moja.
Mtu akifukua pale anashtakiwa. Vile vile swala la kusema kuchoma kanisa, kama kanisa limejengwa kwa taratibu, huwezi ukachoma kanisa. Ukichoma kanisa vile vile ni kosa la jinai.
Baadaye wakamkamata mama mkwe wa binti aliyejifungua aliyetambulika kwa jina la Ruti Oiso kwa mahojiano zaidi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.